City anaenda kushinda game zote?
Yeah.
Asilimia nyingi.
Asilimia nyingi sana, lakini Arsenal muoni hivyo asilimia nyingi sana.
Ananipa wasiwasi sasa. Arsenal ananipa wasiwasi kwa sababu ya namna wanavyocheza.
Performance, Namna wanavyocheza, yes.
Kama ukiangalia City wanavyocheza ni kama vile wako pale kwenye kiwanja cha nyuma ya nyumba yeah, Hii wako backyard pale wanacheza kama vile unajua watoto wa kitaa.
Wako backyard.
Yeah, ndivyo wanavyocheza na wanacheza kwa kujiamini, confidence iko juu, wanahisi wanaweza wakapata, hata wasipopata, lakini kadri muda unavyozidi kwenda nadhani wanapata ile
Momentum.
Tuendelee, yani si tuendelee, si tuendelee tu kwa sababu kama kweli wakishinda game na Arsenal wakashinda na kiporo, then michezo ikawa iko tied kwamba wana michezo sawa, watakuwa wana pointi sawa.
Kuna chances, kuna chances,
Itaangaliwa sasa hapo City kama akaweza kupata magoli mengi kwenye hizo game mbili, sababu sasa hivi tofauti ni magoli 3.
Magoli.
Yeah. So kwa City ni magoli machache sana.
Madogo sana.
Kwa hiyo ni kazi.
Haaland anafunga
Yeah, na Terminator limeshaanza limerudi tena kwenye scoring form. So ukirudi huku kwa ndugu zake na skills kidogo kuna kusuasua kwenye maeneo mengi ya uwanja. Yaani sehemu ambayo ni uhakika ni kwa David Raya peke yake. Sasa hivi hata kina that strong backbone ya Saliba na Gabriel inakuwa ina uwalaki. Ina uwalaki. Lakini Arsenal wana game na timu moja iko ambao kwenye kushuka daraja, West Ham. Yeah. So kuna barabara ni mbovu kwa Arsenal, yani barabara ni mbovu kiukweli.
Alafu gari yenyewe haijaenda service.
Na kuna wasiwasi sasa hivi, wasiwasi umeshakuwa mwingi. Ukianza kuingia wasiwasi, vitu vinaanza kwenda mrama, yani ule kutaka kufanya vitu vinaenda vinashindikana kufanyika.
Game Time tuonavyo sisi.